Tuendelee na taarifa hii inayohusu maisha. Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Mwanahawa Shomari, mkazi wa Tegeta Wazo hapa mkoani Dar es Salaam, anaelezea magumu anayopitia baada ya kuugua magonjwa ya ini, figo na moyo na kulala kitandani kwa zaidi ya miaka 6 sasa. Mwanahabari wetu Florian Godwin amefika katika eneo hilo na hii ni taarifa yake.
Ndio kama nilivyokuambia, na miaka 6 sasa hivi nipo kitandani. Nikirudishwa nyumbani maisha ndo haya haya.
Safari ya miaka 6 kitandani imekuwa ni hadithi ndefu.
Nikirudishwa huku maisha ndo haya haya.
Anasema kila siku moja yenye masaa 24 kwake ni sawa na masaa 48 kutokana na maumivu makali anayopitia.
Na changamoto inayonikabili ni misuli ya mwili. Imekaza mwili wote. Siwezi kuinuka, siwezi kusimama. Alafu mwili wote unauma. Yaani misuli imekaza na mwili wote unauma. Alafu nina ngiri ya heni amesimama juu ya kitovu. Kuna kipindi inaniuma mpaka inafikia hatua nakimbizwa hospitali.
Mama mwenye nyumba anapoishi mwanamke huyu anasimulia kwa ufupi masaibu ya Bi Mwanahawa.
Mama nimempokea hapa na mwaka wa pili sasa, lakini amekuja akiwa kitandani hivyo hivyo. Ni mgonjwa wa siku nyingi. Tumejaribu kumsaidia na nimejaribu kumsaidia mimi kama mama pamoja na majirani wote waliotuzunguka, tukishirikiana na mjumbe wetu wa nyumba kumi ambaye ni Chaduka, lakini imeshindikana kulingana na matatizo yake yameshakuwa makubwa. Ndio maana tumeamua kuomba msaada kwa jamii, kwa viongozi wote wa serikali pamoja na wengine wote waliotuzunguka na viongozi wote.
Ana matatizo makubwa ambayo ndugu zake wengine wamemtelekeza mpaka sasa hivi wamemweka kwa mtoto wake wa mwisho. Mtoto wake wa mwisho naye pia maisha yake naye ndio hivyo hivyo tena ya kuungaunga, ila Mungu anasaidia apata riziki ya kula. Kwa hiyo mimi nachoomba zaidi kwa viongozi na watu wengine mbalimbali, msaada kwa huyu mama, kwa sababu kama mjumbe ndio naye, mjumbe njoo, mjumbe hivi, na kama ushakuwa kiongozi wa jamii unasikiliza kila mtu.
Bi Mwanahawa anasema Watanzania ndio tumaini lake pekee lililobaki. Anaomba wadau na Watanzania kumshika mkono kwa chochote ili apate pesa ya matibabu na aweze kunyanyuka tena.
Kwanza nilikuwa naomba Watanzania wenzangu, kama kuna mtu yote limemgusa hili kwa matatizo niliokuwa nayo, kwa huruma zaidi, chochote alichokuwa nacho anichangie. Kingine nilikuwa naomba viongozi, kuanzia mama yetu mlezi Samia Suluhu Hassan, nilikuwa naomba msaada wake kama mwanamke mwenzake. Niko kitandani muda mrefu, nimechoka kuishi ndani.
Naam, takriban miaka zaidi ya 6 ya mama Mwanahawa Shomari kuwepo kitandani hapa, na si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya maradhi ambayo yamekuwa yakimsumbua. Kikubwa naomba Watanzania pamoja na serikali na wadau mbalimbali kumsaidia kwa ajili ya mchango wa kumwezesha kufika hospitali kupata vipimo na matibabu ya maradhi ambayo yanamsumbua. Si ambaye anaguswa anaweza kumchangia kupitia namba hiyo ambayo inapita hapo. Kutoka hapa mimi naitwa Florian Godwin na hii ni EATV.
Naam, nikikukumbusha tena namba yake ambayo